Unajua huwa najisikia vibaya sana pale unapoondoka afu nikabaki mwenyewe, kwa sababu huwa natumia muda mwingi sana kukuwaza, na unajua umesha.
Naona haijaisha bado. Unaendelea na ujinga wako.
Halo?
Utanipigia simu saa hizi na unajua mimi na mke.
Amna. Mimi nilikuwa nakutakia tu usiku mwema.
Hebu punguza mazoea, punguza, mimi na mke afu saa hizi usiku.
Nakupenda eh.
Nitakutafuta kesho. Nitakutafuta kesho.
Sasa mbona kakata? Jamani, mbona kakata?
Dada, yale yote ulioniambia niliyafanyia kazi, lakini hakuna hata moja nilichoambulia. Yaani nilifanya kila njia kana kwamba mume wangu aelewe nini nahitaji, lakini anielewi na wala anitimizie. Kana yani zaidi zaidi naona tu kuna maruerue nafanyiwa mule ndani siyaelewi. Ila kuna maamuzi nimeamua tu kuyachukua. Nimempata mwanaume mwingine pembeni ambaye sasa hivi ananitimizia haja zangu.
Hmm?
Nimepata kidumu cha pembeni. Sasa hivi tu nikiwa na haja zangu ananitimizia basi.
Yaani umwache mume wako uende nje ya ndoa, si ndio?
Sasa ningefanyaje?
Nilikwambia uvumilie, uwe na uvumilivu. Haya, huyo mwanaume uliompata huko nje amekwambia atakuoa wewe?
Sasa mimi kosa langu liko wapi?
Kosa unalo. Yaani usitake kushindana na mwanaume. Nilikwambia uwe na kifua, yaani kifua cha kubeba mambo yote.
Sasa dada, nitavumilia mpaka lini?
Kinabidi uvumilie. Mimi nimevumilia mangapi? Miaka 3 nipo kwenye ndoa.
Wewe umeolewa juzi tu hapa. Lalamiko zote. Mimi sijawahi kwenda kwa wazazi wala kuja kwako. Unakuja unakuta niko vile vile. Unajua mimi sina shida. Lakini ukishaolewa kubaliana na yote, nakwambia kila siku. Mimi sina cha kukusaidia kama umeamua kutoka nje ya ndoa, lakini hasara na faida utaipata wewe.
Wewe dada, hasara nimeshaipata kwenye ndoa yangu. Faida sasa hivi naipata nje. Yaani haiwezekani mimi muda wote nakaa nakula na shiba na mkaa namwangalia tu mume wangu eti analala anaamka, hataki hata kunigusa. Bana, mimi nimeshachukua hayo maamuzi tayari. Nimeshaamua kuwa na mwanaume mwingine nje. Atanitimizia haja zangu, nikimaliza nitarudi kwa mume wangu. Atakapohisi kama nimekosea, nitamwomba samahani. Siwezi kuvumilia mimi siku zote hizo.
Yaani we mwanaume anaweza kuomba samani ukamsamee, sio mwanaume akujue kwamba una mume mwingine nje afa akusamee wewe. Hicho kitu sahau. Hivi unashindwa kuvumilia? Hata mwaka hujaisha mdogo wangu jamani.
Dada, mimi nimeshafanya maamuzi. Wewe endelea kumtetea huyo shemeji yako kama ana hela kiasi gani vile.
Mdogo wangu kweli kachoka. Kavumilia kachoka mpaka kafikia kitendo cha kufanya hivyo. Kavumilia mengi. Mungu tu amsaidie.
Shoga yangu, mimi nimekuja hapa kukuomba samahani. Unisamehe tu kwa ile siku nilipokuja nikaja kukaripia, kukufokea. Unisamehe shoga yangu. Kwa sababu yule ni mume wangu na nina wivu na nampenda. Kwa hapo tusameheane tu rafiki yangu.
Usijali Sophie, mimi nishakusamehe tangu siku ile. Nilijua tu kama zile ni hasira. Alafu pia nilikaa nilifikiria kuhusu zile kondomu. Kwenye purukushani purukushani mimi na mume wako. Nahisi bahati mbaya niliziweka kwenye mfuko wake zile kondomu mbili. Alafu mimi nilibakiwa na moja. Kwa hiyo shoga yangu, mimi nakuomba usiwaze wala nini. Mimi mume wako sijatembea naye, yaani kifupi sijalala naye.
Kweli.
Kweli shoga yangu, niamini, mimi mume wako sijatembea naye, kama ningetembea naye ningekwambia, Sophie, nimetembea na mume wako, lakini mume wako sijatembea naye, mimi sipendagi kudanganya.
Basi sawa. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. Hiyo issue tuachane nayo tu. Tu stop kwanza huo mchezo.
Anasemaje huyu? Eti game over. Wakati ndo kwanza game langu linaanza.
Yaani tu stop kabisa. Mimi nishajua mume wangu ananipenda na ananiheshimu. Nilijua tu labda atakuwa mwepesi mwepesi kwa wanawake wengine huko nje, kumbe hapana, ananipenda sana. Na mimi nampenda.
Sophie, au kazi yako umempa mtu mwingine baada ya kuniona mimi nachelewa?
Nisikilize Maya. Mimi nimeshajua mume wangu ananipenda na ananiheshimu sana. Hawezi hata kunisaliti huko nje. Ni wivu tu nilokuwa nao, kwa kuwa nampenda sana ndio maana. Lakini kama kukulipa pesa zako, nitakulipa. Wala usijali.
Kama umeamua hivyo, haya basi tufanye tu game over.
Mchezo umeisha Maya.
Hivyo mwanamke, kwa kile ambacho ulikuwa unakifanya ulikuwa unafikiria kweli? Au ulikuwa na taswira gani katika kichwa chako?
Lakini Cholo,
Lakini nini? Hujui kama mimi na mke? Eh? Mpaka unafikia hatua kunifanya mimi hivyo, hujui kama mimi na mke? Mke wangu nampenda sana na namuhitaji katika maisha yangu. Lakini unashindwa kufikiria, unakuja kunifanyia vitu ambavyo sivyo. Ili iweje? Nilikuonya mara ya kwanza na nilikwambia kwamba nina mke na mke wangu vile nampenda. Sasa umesababisha unaleta matatizo katika ndoa yangu. Na kwa nini umeniwekea kondom katika suruali yangu?
sijafanya makusudi, itakuwa tu bahati mbaya.
Bahati mbaya, na wakati ulizamilia kabisa. Unataka kabisa uiteketeze ndoa yangu. Nilikwambia mara ya kwanza nina mke na ninamhitaji katika maisha yangu na bado nampenda.
Mimi sipo huko Cholo, mimi nakupenda.
Koma wewe. Koma.
Sikia, nimekuja hapa kukupa onyo. Sitaki, sikutaki na sihitaji chochote kutoka kwako.
Choro, mimi nakuhitaji katika maisha yangu. Mimi nakupenda. Kia Mungu Choro, mimi nakupenda namaanisha. Mimi sijafanya makusudi uondoke na kondomu nyumbani kwako. Hapana, sijafanya hivyo.
Nadhani umenisikia, siwezi kurudia mara mbili. Full stop. Sitaki mazoea na wewe.
Natamani siwe kweli, yanayotokea si dhahiri, maana chotazama sioni, nachosikia sitaraji. Maisha yapotofu imani, bawa zafunika usoni, nipoteze furaha ya wengi.
Unajua mwanzo ilikuwa inaniumiza sana vile ninavyokuita, unanijibu ovyo, unanijibu vibaya. Kiukweli nilikuwa naumia sana. Ila leo najikuta kama nimezaliwa upya. Kwa sababu hata wakati unanijibu umekubali, nilikuwa siamini kusema kweli.
Alafu wewe una maneno matamu sana. Hivi unatoa wapi hayo maneno?
Unajua ukishapenda na ukapata kile kitu ambacho unakihitaji ama moyo unataka, basi kila kitu kinakuja tu automatic.
Sawa, lakini nisamehe kwa siku ile ya kwanza kwa yale majibu.
Kama ungeweza kunikubalia siku moja, sisi wanaume tuna ile kawaida kumchukulia mwanamke ni mrahisi sana. Kwa hata mimi pia nimefurahi na umeonyesha kwamba jinsi gani huwezi kuwa mrahisi hata kwa wanaume wengine katika mahusiano.
Nisikilize nikwambie, mimi ni mke wa mtu, nina heshima zangu, sawa? Nimempata aliyenistiri. Tafadhali usitaki kuniharibia.
Habari zenu?
Nzuri.
Naitwa nani?
Mimi naitwa Clever.
Clever. Huwa unakumbuka kunywa maziwa kabla ya kutoka nyumbani kwenu?
Ndio, huwa natumia.
Kuwa makini sana kwa kila shimo ambalo unataka kuliingia, maana kila shimo lina urefu na kina chake.